Bondia Hassan Mwakinyo huenda akawa amelamba lili nono. Nasema amelamba lili nono kwa sababu ameandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram unaoashiria kwamba kuna jambo zuri na laheri limemfikia katika maisha yake. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, maisha ni hatua, alhamdulillah, siku yangu ya leo ni adhimu na tukufu maishani kwangu. Mbali na masiku mengine mengi yaliyokwisha pita, siku ya leo nimefanikisha moja ya jambo kubwa adhimu lililokuwa likininyima usingizi kwa nusu ya maisha yangu. Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu ya kaburi. Mwanamke hodari jasiri wa maisha yangu, Bi Fatma, I'm so proud of you. Hakika ya malezi yako mema nimeona faida ya kuwa na Mungu, msimamo, imani, subira na jitihada ya kweli inapobidi kuonyesha kanima. Kumbukizi ya picha hizi ni moja ya siku ambayo furaha ya siku hii inafanana na leo, na ndiyo siku pekee ambayo kaka yangu, rafiki yangu Luka Negesti aliniaminisha kuwa suti sio kwa ajili ya maprofesa au watu wenye wadhifa tu, akiweka na alama za kucheka na kuendelea. Na ndio siku ambayo nilipendeza zaidi waziwazi kuliko watu wote duniani. Nilikiri hili binafsi kabla sijaambiwa na watu wengine. Akimaliza hivyo bondia Hassan Mwakinyo akiambatanisha na picha hizi. Bila shaka hizi ni picha za muda mrefu kipindi yupo katika ofisi zile za SportPesa. Akiandika hivyo ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram bondia Hassan Mwakinyo. Sasa watu mbalimbali wametoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo. Anaitwa Hamis wa BSS akiandika all of the time king, akimwambia hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Mwarabu Fighter ameandika Mungu kwanza, akimtagi bondia Hassan Mwakinyo, maneno mazuri champion, akiandika hivyo Mwarabu Fighter. Na watu wengine mbalimbali wakizungumza hapo kwa kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo hivi karibuni alitangaza kurejea ulingoni mwezi huu wa 12.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba subira niliyokuwa nayo wakati wote, uvumilivu wangu na hekima nilizotumia katika hili jambo kutokana na hatua iliyoanzia mpaka ilipofikia. Napenda kushukuru Mungu kwa kunipa uvumilivu huo na utulivu huo. Lakini binafsi nilitarajia hii taarifa kabla haijatokea, kwa sababu nafikiri nimekuwa kwenye boxing kwa muda mrefu sana na nikaribia miaka 17 sasa ya ngumi nimepigana na hakujawahi kutokea changamoto ya aina yoyote. Kwa hivyo nashukuru kwa uamuzi uliochukuliwa na serikali katika kuliweka hili swala katika usawa, lakini pia kwa ushirikiano ambao umetoka katika pande zote ambao wameridhia haya maamuzi ambayo yametoka katika upande wa serikali. Mipango nilikuwa nayo na mipango bado ipo, na Mwenyezi Mungu akijalia salama, huenda Disemba nikafanya kitu hapa, kwa sababu washabiki wana hamu ya kuniona, muda mrefu hawajaniona, na sasa hivi na vitu vingi vya kuwapa. Kwa hivyo natumai Mwenyezi Mungu akijalia salama, tuko kwenye maridhiano na promoter, kwa maridhiano yetu yakienda kama vile ambavyo ataridhisha kila mtu kati yetu, basi inshallah Disemba tutafanya jambo kubwa. Nafikiri hili ni kwa niaba ya kukata kiu ya washabiki wangu kutokana na hamu waliokuwa nayo kwa kutoniona muda mrefu. Asante sana kaka, tuko pamoja.
Na bondia huyo Hassan Mwakinyo, kumbuka, alifunguliwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC mara baada ya kufungiwa kwa mwaka mmoja na kupigwa faini mwaka mmoja, lakini alisamehewa adhabu hiyo mara baada ya kuomba msamaha na kukata rufaa kwa mujibu wa TPBRC. Mwakinyo alifungiwa baada ya kugoma kupanda ulingoni katika pambano lililoandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa ya PAF, lakini ndio hivyo, kwa sasa yuko huru kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kimichezo.
Tanzania. Na Mwakinyo ni bondia ambaye kwa hapa Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania, amekuwa akitangaza ngumi za kulipwa. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe amegundua kwamba alitenda utovu wa nidhamu kwenye tukio ambalo haitakiwa pande kwenye pambano, lakini hakupanda. Tumeona kwa sababu kwa upande wake mwenyewe amekiri kwamba ni kosa na amepiga magoti mbele ya jopo. Tukaona ni busara sasa tumruhusu aendelee na majukumu yake. Lakini wakati tunamruhusu kwamba aendelee na majukumu yake ya ngumi za kulipwa, Kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania Nimemwandikia pia HassanMwakinyo karipio kali la maandishi kumtaka asirudie kuvunja maadili ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maana ya kuheshimu mikataba, kuheshimu hata wadau au kuheshimu mazingira yote ambayo tunaona yana fursa kubwa sana ya kukuza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kwa hiyo TPBRC tupo macho kwa wakati wote, na hii kumwachia Mwakinyo isitafsirike kama ni udhaifu wa TPBRC, labda TPBRC wamekuwa wanyonge. Hapana, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu watasimama watasema kwamba TPBRC ni commission ambayo pengine wamekuwa waoga au walikuwa wanajaribu tu kwamba kumfungia Mwakinyo, walikuwa wako serious. Najua pengine kutakuwa na maoni kama hayo, lakini kwa maslahi mapana ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, kwa maslahi ya ngumi, kwa maslahi ya Mwakinyo, tuambie tu wengine ambao wengine atafikiria pengine commission ya ngumi za kulipwa Tanzania tutakuwa tumefanya kitu kwa uoga. Hatujafanya kwa uoga. Kitu ambacho tumekifanya kiko sahihi kabisa na tulikuwa serious kumfungia, lakini kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Mtakuwa mnakumbuka HassanMwakinyo, tokea tarehe 5 Oktoba tumetoa tamko letu la kumfungia kwa nidhamu ambayo ameionyesha. Kilikuwa ni kipimo cha hata nyewe wanahabari kuamini kwamba Mwakinyo aliamua sasa kushughulisha ubongo wake na kujua kwamba kuna sehemu alikosea, anatakiwa achukue hatua gani, na hatua aliyoichukua inaweza kuwa fundisho pia kwa mabondia wengine kwamba sio kwamba kila mmoja anatakiwa kuja afanye kosa kimakusudi alafu aje kuomba msamaha tutamruhusu kwamba kwa sababu alifanya Mwakinyo. Hapana. Mwakinyo tumempa kama mfano kwamba umegundua hili kosa lako na aliyataka maridhiano, tumefikia maridhiano na tunaenda sasa kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine ni sasa karipio ambao nimetoka kulisema kwamba lazima afate miongozo sasa. Tunataka Mwakinyo awe mfano wa kuiga kwa mabondia wengine. Mwakinyo ni bondia mkubwa mwenye jina kubwa, akipita mtaani Mwakinyo kila mmoja anamfahamu, kwa ana mchango mkubwa sana kwenye ngumi zetu za kulipwa. Tunataka sasa Mwakinyo akawe balozi wa mabondia wengine, kwamba akatoe taarifa kwamba TPBRC, kwa maana Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, ilikuwa serious kabisa kwenye hilo tukio, lakini kwa sababu yeye alichukua hatua ya msingi ya kuomba msamaha, ndio kitu ambacho kimempunguzia. Lakini wengine lazima afuate kanuni na sheria na taratibu. Commission ya ngumi tuko serious kuhakikisha kwamba tunagundua kwamba tumechelewa sana kufikia mafanikio ambayo tulikuwa tunataka kuyafikia kwa muda mrefu. Kuna wadau ambao wanahitaji kuingia kwenye ngumi. Kama kuna watu ambao watakuwa wanaingiza mambo ambayo watasema watatafsiri kama ni uhuni kwenye ngumi, tafsiri yake wadau au watu ambao wangetaka kuwekeza kwenye ngumi wataona pale kuna watu wahuni. Sasa kwa kupitia commission ya ngumi za kulipwa kwa sasa hivi tunataka twende na misimamo ambayo tutaenda kuionyesha katika matukio mengine ambayo tuenda kuyafanya tofauti tofauti, kwa maana TPBRC, kwamba tunataka twende mbele sasa, kwa sababu imelalamikiwa sana kwamba TPBRC imekaa muda mrefu bila kufanya mambo makubwa. Nadhani mtakuwa mnafahamu kwamba tumezindua kuwepo na tuzo, ni hatua ambazo tumeanza kuzifanya. Sasa mtu kama Tosh Cargo ambao tayari wamewekeza pesa, wamewekeza uaminifu juu ya commission, kama kutakuwa na bondia ambaye atainuka kwa sababu tu umekulia mtaani, unaweza kufanya chochote ambacho unajua kwenye ngumi ya kistaili na ukafanya hivyo, hata sita kuchukua hatua za kinidhamu. Kama ni kukufungia, tutakufungia kama ambavyo tulifanya kwa Mwakinyo, hatukutania, lakini kwa hekima ya kujua wewe ni bondia mkubwa, hawezi kupambana na mamlaka ambayo anatakiwa kuiheshimu, karudi chini na amechukua hiyo hatua ya kuomba msamaha. Na sisi kama Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kwa maana BMT, ambao ndio walikuwa sababu kubwa ya walikuwa waratibu wa maridhiano haya, tukasema ni vema tumwache sasa afanye hizo shughuli, na tunaamini kabisa Mwakinyo itakuwa ni sehemu ya kubadilisha sasa mchezo wa ngumi kinidhamu, kwa sababu tunaona kuna matukio mengine ambayo yalipita huko zamani.
Watu watoka wanasema sijui mabondia wanafanya matukio haya, matukio haya. Mwisho wa siku sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tuko macho kwa kila tukio ambalo litakuwa linatokea. Tuko macho kufuatilia kwa sababu tuna wadau wengi ambao wako ndani affiliation ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kuna makocha, kuna mabondia wenyewe, kuna marefa na wengine ambao wako humo ndani. Wote tunawaangalia kwa jicho la karibu sana. Wale ambao wataenda kukiuka zile taratibu, basi hatua kali za kisheria zitafuatwa. Kwa hiyo taarifa ni hiyo ambayo nitaka tutoe kwenu kutoka kwenye idara ya habari na masoko, na mimi nikiwa mkuu wa kitengo cha habari na masoko. Hii habari nitaka kuileta kwenu muweze kufahamu kwamba Mwakinyo kuanzia sasa hivi tunatamka kwamba yuko huru sasa kwa mapambano yote, kwa taratibu zote za ambazo zakafanya za kimasumbwi. Sisi tupo radhi kushirikiana naye na tutashirikiana naye na tunamruhusu na tutamtakia kila laheri ili aweze kufanikiwa kwa yale ambayo anayatarajia kuyafanya.
Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Taarifa nyingi zaidi.